Karibu tena kwenye Career Guidance Series presentation ya tatu. Katika presentation ya pili nilikuwa naelezea njia za kuweza kufika kwenye hatima yako. Usipojua njia ya kuelekea kwenye hatima yako au mahali unapoelekea, kila mtu atakuchagulia njia, na nikasema kwamba hilo ni jambo baya sana. Kufika kwenye hatima yako ndiyo career yenyewe, hatima yako ndiyo career yenyewe. Na nimekuwa nikitoa mfano wa samaki ambaye anakuwa yuko baharini, anapopelekwa nchi kavu anapelekwa mahali ambapo sipo. Kama ungeweza kumuuliza anajisikiaje, angekwambia ule msemo ambao wanasema kila siku ni kama bora ya jana. Sasa katika presentation iliyopita nilipokuwa nikielezea mambo manane, kulikuwa na jambo la tatu. Kama unaweza kukumbuka, pitia kwenye ile presentation utaona kulikuwa na jambo la tatu ambalo nilieleza kwamba tathmini ujuzi na uwezo wako ili ukusaidie kuamua njia ipi uifuate. Hili jambo katika yale mambo manane ninataka niliongee leo kwa upekee zaidi, kwa sababu linaonekana kuwa na uzito mkubwa sana katika kuweza kuamua ni njia ipi. Nilieleza kwamba katika swala la ujuzi, na sana hii nilielezea kwamba ujuzi katika lugha ya umahiri, nikasema kwamba tathmini ujuzi na uwezo, yani kwa maana ya umahiri wako. Nikasema kwamba umahiri unaundwa na mambo matatu, umahiri au tunasema competence. Nikasema skills, knowledge and attitude, ni ujuzi, maarifa na msimamo. Hizi ingredients tatu zinaunda kitu tunasema competence. Sasa nataka niongee kwa mifano, nitoe mifano ya watu wawili ili uweze kunielewa, uone kwenye maisha ya watu hawa, kwenye maamuzi ya watu hawa, hizi ingredients tatu, utathmini maamuzi yao, utathmini walipo na jinsi ambavyo hizi ingredients tatu zilivyohusika. Wakati naanza kidato cha kwanza, kulikuwa na wanafunzi wenzangu katika shule moja ambayo nilisoma, wao niliwakuta wako kidato cha nne. Sasa miongoni mwao alikuwemo mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa bweni, sitaki kumtaja jina. Huyu mtu alikuwa ni mtu anaheshimika sana pale shuleni. Sasa akamaliza kidato cha nne, alipomaliza akaendelea kidato cha tano na cha sita, akaenda chuoni. Wakati anaendelea na mimi naendelea na sekondari, nikamaliza form 4 nikaingia kidato cha tano mpaka cha sita. Nilipofika kidato cha sita nifuatilia habari zake, nikaambiwa kwamba huyu mtu alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini akawa amedisco. Wale ambao mmefika kwenye vyuo, nikisema kudisco unaelewa. Akawa amekatishwa masomo kwa sababu ya kutofanya vizuri katika ngazi fulani ya masomo yake, akadisco. Alipo disco akarudi mtaani. Aliporudi mtaani akaenda kusoma VETA. Unajua miaka hiyo ya nyuma VETA ilikuwa ni mtu anayeenda VETA ni yule mtu ambaye darasa la saba nyakati hizo, yaani mtu ambaye anaenda VETA amemaliza kidato cha nne anaenda kwa kulazimishwa. Ilikuwa bado watu wana mapokeo kwamba VETA ni mahali ambapo ni kama mahali pa watu walioshindwa. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana walikuwa naenda wale ambao yani hawakufanya vizuri, lakini yeye akachagua kwenda VETA. Yalisema maneno mengi sana, huyu mtu amechanganyikiwa, yakawa anasikika mambo mengi sana, na wakati huo hakukuwa na mitandao. Kama kungekuwa na mitandao tukawa kwenye magrupu ya WhatsApp, yangesemwa mengi sana. Kama tulikuwa tunaweza tukayasikia tukiwa tu tuko mtaani kwamba bana, hivi jamaa yuko wapi siku hizo? Anasema yule bana amechanganyikiwa, mtu anaenda kusoma VETA bana, mtu ambaye ameingia mpaka chuo kikuu amerudi kusoma VETA. Kwa hiyo akaendelea VETA, akasoma akamaliza, akaingia kwenye ajira. Na wakati huo ni nyakati ambazo serikali ilikuwa imeingia kwenye kitu wanasema redundancy, yani kupunguza wafanyakazi. Kila shirika, kila eneo, kila taasisi ulipokuwa unakwenda ulikuwa unakuta bango limeandikwa hakuna kazi. Yeye akaingia akamaliza, akapata mahali akafanya, akaingia kufanya kazi. Sasa huyu aliamua hivi, aliziba masikio akaacha kusikia kelele za watu huko nje. Baadaye huko mbele sana nilipoingia mtaani na mimi nikaanza kutambua na kuelewa kwamba huyu mtu aliwaza mbali sana.